Before usikie huo jamaa Wuod Kano mjinga au Wuod Kano amechanganyikiwa. Anataka kucorrect Omosh One Hour opinion yake kama mwenye siasa, kama bunge wa wananchi. Omosh One Hour amesema opinion yake. Wewe pia si unasemanga opinion yako. So ukimcorrect, kwa nini kusupport Kalonzo unaweka ni lazima? Kuna mahali Wajaluo waliagree na Kalonzo, ukisupport Raila mara tatu tutakusupport kitu utataka. Hiyo ni swali number 1. Swali number 2, kama tunasema tunarudisha mkono, kuna wale tunafaa turudishe mkono hata before Kalonzo. Wakisii, Waluhya, Mijikenda ndio Wakamba wakuja namba 3. Hata Wakale wako na deni yetu. Kila over the country wako na deni yetu. Kuna mahali tuliandikana na tuko na deni yao. Haya, tukiwa support Kalonzo, tutapata nini kwa Kalonzo? Haya, Kalonzo amesimama na Raila mara nyingi. Raila amepata hiyo kitu alikuwa anataka. Na mbona nyinyi ndio nyinyi unateta? Sijaona Wakamba wakiteta. Hii ndio kuramba matako ya watu. Siasa si kusengenya. Hawa kama huyu watu wamejua kwa TikTok kujua nini? Kuongea negative Luo people. Kusengenya Luo people. Omosh One Hour afadhali tumejua na siasa. Sikia bila anaongea juu Omosh One Hour.
Anaambia Kalonzo Musyoka ati hata Kalonzo angepeleka ng'ombe milioni 1 kwa Raila, Wajaluo wote watapigia Ruto kura. Wewe uko na
Hiyo ni opinion ya Omosh One Hour na ako right. So Kalonzo amepeleka ng'ombe. Umemsifu na ng'ombe. Joho kesha kuja na 2,000. Utamsifu Joho?
kura Wajaluo wote kwa mfuko yako. Wewe unajua Kalonzo na Raila walitoana wapi? Kalonzo
Hapa si kutoana. Siasa ya Kenya si kutoana. Siasa ya Kenya ni interest. Where is the interest of Luo people? Tunasupport nini, tutasapota nini tukisupport Kalonzo? Hapa si mambo tumetoana wapi. Hapa si mambo tumesoma wapi. Hapa si mambo tuko rafiki wapi. Hapa ni interest yako ya Luo. Tutapata nini kwa serikali ya Kalonzo tukimsupport?
amesupport Raila for a very long time. Kama Kalonzo atajipata kwa ballot, inafaa sisi Luos tumpigie kura.
So wewe unaongea kama nani? Inafaa kama Kalonzo anasimama kura siasa, president, inafaa sisi tupige kura. Wewe unaongea kama leader wa Jaluo, au unaongea kama spokesman wa Jaluo, au unaongea kama nani? Hiyo you must kupigia kura, hiyo mwambie bibi yako na watoto wako. Si mimi wala si Omosh One Hour wala si Mjaluo mwingine. Bila unamkataza Omosh One Hour, wewe pia jiweke kwa hiyo shoes. Nyani haoni kundule. Wewe sasa unawaambia Wajaluo wote support Kalonzo na Omosh One Hour akisema Wajaluo wote wasimsupport, unasikia uchungu kwa nini? Na hiyo ndio siasa.
Wewe ulipeleka nini kwa Raila? Kama hizo nywele zako zinakaa mavudhe zenye hazijachanwa, what did you take
Yeye afadhali amepeleka nywele yake makama fudhi hajachanwa. Vile hizo zako na kaya Arasha ambao umechanwa, wewe umepeleka nini kwao? Wewe umeenda siku gani huko kaburi?
there? Unakuja kutuambia ati hata Kalonzo apeleke ng'ombe milioni 1 Wajaluo watapigia Ruto kura. Wewe uko na kura Wajaluo wote kwa mfuko yako, si ndio? Wacha
Sasa wewe unakuja tuambia nini? Sio kwa the same tu na Omosh One Hour. Sasa wakati unatukanga Wajaluo unaongea vibaya, sasa hivi unataka tu support Kalonzo kwa sababu gani? Kwani kitu gani tuna support Kalonzo? Atatusaidia na nini tukimsupport? Benefit gani tutapata tukisupport Kalonzo? Usituletee ujinga wewe pia.
Upuzi bana. Wezi tumekujua tu hapa juzi kwa sababu ya bunge ya wananchi. Sasa unataka kujifanya unajua sana.
Si wewe pia tumekujua hata kwa TikTok kuongea negative about Luo ladies and Luo men. Kusifu wa Kikuyu na kuramba matako. Kwani umejulikana wapi wewe?
Learn to be appreciative. Kalonzo amesimama na baba for a very long time. How many years?
Kwani ilikuwa ni deni yetu? Si alisema na baba, si baba amekufa. Yeye pia akufe basi, asimame akufe na baba. Wewe pia bi mtu ambaye kupongeza pale umetoka. Mara ngapi ukikuwa unatukana Jaluo hapa na mama yako ni Mjaluo na baba yako ni Mjaluo na spambo yako ni Jaluo. Kwa sababu ya kuramba matako ya Wakikuyu.
Puzi sana wewe.
Sawa chokora, na tumemaliza na wewe.